Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nyangao kuchere. Asalamu alaikum. Mlinipa kura, mkanipa kura nyingi sana, lakini mkampa kura pia mheshimiwa mbunge wa hapa ndugu Nape. Na kwa maana nyingine ninyi ni wapenzi wakubwa wa Chama cha Mapinduzi, lakini ninyi ni wapenzi. Mheshimiwa mbunge, hebu eleza kwa ufupi haraka sana, naona tunachelewa ratiba yetu.
Mheshimiwa Rais, kwanza nikushukuru kwa upendo wako kwa wananchi pamoja na mbio za Mwenge hapa. Mheshimiwa Rais, pamoja na mambo mengi yamefanyika. Kwanza hapa ndio eneo ambalo tumejenga ile lami niliyokuambia kutoka hapo barabarani kwenda hospitali kwa fedha ambazo wewe ulitupa, tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, tatizo moja, matatizo matatu hapa. Moja, maji.
Hospitali ndio ile,
Hapana, iko nyuma hapa, ni kwenye miti pale.
sio ile ya kijani kijani pale?
Hapana.
Aha.
Ndio iko hapa nyuma, ni hospitali ya Misheni, lakini ndio ambao walikuwa wakitupa huduma kabla hujatupa hospitali ya wilaya.
Ndio nafahamu, sawa.
Mheshimiwa Rais, tatizo la kwanza kubwa sana hapa ni maji. Tatizo la maji, tunao mradi ambao ulikuwa unaleta maji hapa, mashine yake imekufa. Sasa kwa muda palikuwa na sintofahamu ya upatikanaji wa ile mashine. Mheshimiwa Rais, jana nikakutana na katibu mkuu wa Wizara ya Maji, nikamueleza hili tatizo, akaniambia wametenga shilingi milioni 42 kwa ajili ya pampu ya maji. Shida yake ni kwamba imechukua muda mrefu, ndio maana wananchi wanalalamika, kwa sababu kwa kweli imechukua muda mrefu kabla haijatengenezwa. Shida ya pili, Mheshimiwa Rais, huu ni mji wa zamani. Tulishaomba uwe mji mdogo, ni mji mkubwa na unapanuka kwa kasi, kwa sababu watu wengi wa eneo hili ni wakulima wa korosho. Kwa hiyo usambaaji wa maelekezo ya ujenzi wa reli, ile reli ya kusini na kwenda Mtwara. Sasa wako watu ambao maeneo yao yamewekewa X, maendeleo kwenye maeneo mengine. Matatizo mengine ni ya ugawanyaji wa vyama vya msingi ambayo Mheshimiwa Rais naamini haya yanaweza yakafanywa, ambacho kinaunganisha kata hii na kata ya Namumpa. Namumpa wanataka wapewe chama chao cha msingi na hawa wanataka wabaki na chama chao cha msingi, lakini najua ziko sheria zinazoongoza mambo haya. Wao wangetamani lifanyike leo, lakini pengine kupitia Wizara ya Kilimo linaweza likasimamiwa na watu wakapata.
Kwa kweli kupitia hizo kura ndio zinatufanya sisi tutimize yale tuliyoyaahidi kwenu ya madaraja na barabara, nikiwa waziri wa ujenzi, na nyakati hizo hata kwa hiyo ninawapongeza kwa maendeleo hayo. Wakati wa miaka ya nyuma hata hizi nguzo za umeme madaraka mwaka 2015 vijiji vilivyokuwa na umeme vilikuwa ni 2000, navyo tunavipelekea umeme pamoja na vile ambavyo havijafikiwa nguzo. Nataka niwahakikishie na ninawaomba ndugu zangu muamini, maana nilipokuwa pale Mtama nimesema na nimetamka kwamba halmashauri hapa nimeshasema ndani ya siku 15 au ameshahamia huko, ili huduma fedha anasema zimeshalipwa. Hebu waeleze wakusikie kabisa wenyewe.
Ni kuwapa huduma ya maji safi na salama. Kwa kulijua hilo, kwanza kulikuwa na tatizo la mashine kwa ajili ya kutanua au kupanua mtandao ili wananchi wengi wapate huduma ya maji safi na salama.
Asante sana. Maji oye! Swala la malipo ya korosho naye ameeleza, na ndio maana tunapita humu humu katika mtandao wa barabara. Mlinichagua bure, nitafanya kazi bure ya korosho, kwa sababu tuliona wananchi wa kawaida wanapunjwa kwa mazao ya biashara. Kwa msimu huu unaoanza watoe bei nzuri kwa wananchi. Tatu, minada itakayokuwa inafanywa ifanywe hadharani. Mambo ya kilimo na naibu waziri wa kilimo mkalisimamie hili, kwa sababu palikuwepo na watu hapa katika lote la kuwadhulumu wananchi wazalishaji wa korosho. Nataka korosho iwanufaishe wananchi masikini, ili mtajirike, mjenge nyumba, mulete maendeleo, na nina uhakika kupitia zao la korosho tunaweza tukafanikiwa kuibadilisha kusini. Tulichelewa na sababu za msingi zinajulikana, ni kwamba maeneo ya Lindi, Mtwara tuliyaweka kama maeneo ya kutreni wakati wa ukombozi. Kwa hiyo hata barabara hazikutengenezwa, changamoto zikawa nyingi. Nataka niwaambie Awamu ya waacha watu wa kusini. Niko pamoja na ninyi. Na niwaombe watu wa Wizara ya Kilimo na Wizara ya Viwanda. Tulikuwa na viwanda vingi vya korosho ambavyo vilichukuliwa na watu ambao wameshindwa kuviendeleza. Hata nafikiri Mtama palikuwa na kiwanda cha, sina uhakika kama kinafanya kazi, kimetulia, kimelala. Umenielewa? Ambapo vijana wetu hawa ndipo walipokuwa wanapata ajira. Pale Newala kuna viwanda viwili wilaya pale, nafikiri kuna watu walikuwa wamevichukua ambavyo wameshindwa kuviendeleza. Hatuhitaji wawekezaji ambao hawataki kufufua viwanda hivi, lazima wanyang'anywe ili viwanda hivi katika msimu utakaoanza wa korosho vianze kufanya kazi, wananchi wetu wapate ajira, watu wapewe. Na hiyo ndiyo Tanzania ya Kusini ninayotaka kuiona. Nataka niwahakikishie ndugu zangu, tuko pamoja na ninyi. Ninaifahamu mno Kusini, ninaifahamu tangu zile enzi tukitengeneza barabara ya kutoka Nangurukuru mpaka Mbwemkuru. Ninafahamu shida za madaraja ya Mavuji, Mingoyo, Chipite na maeneo mengine mengi. Nimezeekea kwenye barabara hizi. Watu wa hapa siku za nyuma, ukitaka kusafiri kwenda Dar es Salaam lazima ujiandae kwa wiki mbili. Nasema uongo? Ilikuwa ni mateso. Tunataka oke kikamilifu. Na ndiyo maana nawaambia ndugu zangu wa Mingoyo, wa maeneo mengine yote, niko pamoja na ninyi. Tembeeni kifua mbele, shirikianeni na mbunge wenu Mheshimiwa Nape. Ni kijana mzuri, anafundishika, ni kijana ambaye anaweza akaomba msamaha, na mimi nilishamsamehe, nampenda kweli. Ni naye anawafanyia kazi nzuri. Kila mara panapotokea shida za huku anakuja kunieleza kijana huyu ana moyo mzuri. Ukishaona mtu ambaye anaweza akatubu na akaomba msamaha, ujue yule ni kijana mzuri sana. Msimpoteze, ni kijana wenu mwema. Nazungumza kwa dhati kutoka moyoni. Nape oye! Mbona hamshangilii sasa? Nape oye! Maeneo haya siku za nyuma mlikuwa mmeachwa. Nasema uongo? Sijui huku mnaishi kabila gani? Wa manani? Wamwe Londolondo wanaishi wa nani? Fanyeni kazi kwa umoja wenu. Na mimi nataka niwahakikishie tutachapa kazi. Yale mapungufu madogo madogo tutayashughulikia pamoja. Tumeanza kutoa elimu bure kutoka darasa la kwanza mpaka sekondari, tunafanya. Tumeanza kujenga vituo vya afya na hospitali, tunafanya. Umeme tumeanza kuusambaza, tunafanya, na mambo mengine mengi. Changamoto haziwezi zikaisha kwa siku moja. Naomba muendelee kushirikiana na sisi, mshirikiane na Watanzania wote, muendelee kuiombea serikali hii. Lengo letu ni moja tu, peleka maendeleo mbele. Mtama oye! Mtama oye! Basi nawashukuru sana ndugu zangu, asanteni. Wangapi wananipenda? Kwa hiyo nikiteremka hapa hata kutafuta napata. Na watu wa hapa wazuri jamani. Hey, Mungu awabariki sana. Wangapi wanampenda Nape kijana wangu? Asante sana. Mungu awabariki sana. Kuna swala la reli ambalo amelizungumza. Ninyi endeleeni kufanya kazi, wala msichelewe. Ninyi kama una eneo lako endelea kuliendeleza. Hizo X zisiwaumize, kwa sababu zimewekwa tu kwa alama kwamba siku zijazo angalau reli inaweza ikapita hapa, lakini msizuiliwe kufanya shughuli zenu kwa mujibu wa sheria namba 4 ya ardhi na sheria namba 5 ya vijiji kifungu namba 3G. Huwezi ukabomoa eneo lako kabla hujalipwa compensation. Kwa hiyo wewe chapa kazi yako, kadiri wanavyochelewa ndiyo faida inakuja nyingi ya kulipa fidia. Reli oye!
Kwa hiyo ninyi endeleeni kuchapa kazi, hakuna mtu atakayebugudhiwa. Mheshimiwa Mbunge, hayo maeneo yaliyowekewa X wasizifute X, lakini waendelee kuchapa kazi maeneo yao. Sawa ndugu zangu, Mungu awabariki sana, asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.